Umesema yule kaka ndo alokusaidia?
Yeye ndo alionisaidia, maana kidogo nife kabisa. Wale jamaa walinikimbiza yani, nahisi ningekuwa nimeshakufa mdogo wao.
Mjua yule kijana anapokaa?
Huyu kijana sijui anapokaa, lakini mimi nimekutana naye njiani, sijui kwa kweli anapokaa. Unaona dada, yani sijui, ila naomba Mungu sasa hivi niko mzima. Kwa kweli sijui huyo kijana anapokaa.
Kwa hiyo sasa tutafanyaje mdogo wangu?
Yani kwa hapo dada yangu nimemuomba sana huyo kijana abaki hapa tusaidie, maana mimi kwa sasa hivi sijiwezi, na wewe dada yangu tuko wawili.
Tajaribu kuongea naye.
Yaani nakuomba dada umbembeleze kwa hali na mali, maana mimi nimemuomba huyo kijana na bila yeye sasa hivi yani nahisi nisingekuwepo dada yangu, usingeniona. Oh, kwa sasa
Basi haina shaka mdogo wangu. Mimi nitajaribu kuongea naye na nitamshauri ili tupate msaada zaidi.
kwa hiyo dadangu ndio hivyo, mimi ningeomba tu brother akabaki kwa hapa kwa muda tu katusaidia.
Bali dada.
Salama, vipi hali kaka?
Safi kwema?
Kwema.
Safi, vipi baba?
Sasa sasa hivi najisikia vizuri.
Umeamkaje? Ah, basi sawa. Basi mimi nilikuwa naaga. Mimi naelekea
Samahani brother, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Ndio.
Maana ni kama vile ombi langu nilivyokuomba mwanzo, nakuomba ubaki tu kwa muda kwa sababu mimi mwenyewe hali yangu sio nzuri.
Najua brother, mimi kama nilivyokuambia ndani. Yaani kutokana na mimi nimekuja kuangalia familia yangu na sijui kama ipo nyumba gani, kwa inabidi niwatafute nijue familia yangu hii inaishijishije, alafu ndipo nitakuja. Kwa hiyo nilikuwa naomba sasa hivi nitoke nikaitafute familia yangu.
Kaka samahani, tunakuomba utusaidie.
Sawa dada yangu. Ila dada, umesikia? Mimi ninachokiomba nyinyi nivumilieni, huenda nikaja. Shida yangu nikaijua familia yangu. Unaona?
Kwani brother ungesubiria tu hata kwa muda hali yangu ikatengemaa tukasaidizana.
Na yule kuhusu jamaa hatuweza kurudia tena. Yule nishamalizana. Yule tena kurudia tena hatuweza kamwe. Ila umesikia? Wewe acha tu mimi niende.
Ila brother, ningekuomba ungebaki kwa sababu mimi yule mtu namjua.
Na tatizo wewe hujui. Piga nyuma mpiga yule mtu. Umesikia? Muni yoyote kama wale ni wahuni hatuweza kurudia. Ila kama nani ambaye ujambazi basi nitaipata taarifa yako, mimi nitakuja. Umesikia?
Kaka nisubiri. Kaka. Kaka samahani, nisubiri. Kaka samahani, tunakuomba kaka. Samahani. Kaka tunakuomba utusaidie. Maana mdogo wangu yule hali yake kweli sio nzuri, alafu nawe ndo tunakutegemea wewe unaondoka sasa itakuwaje kaka? Tunakuomba.
Na basi poa. Nitakaa ndani ya wiki moja. Ikishaisha wiki moja mimi naomba tu mniruhusu wenyewe, nisiwe tena kubaki hapa. Mimi na familia yangu, umesikia? Kwa ndani ya wiki moja tu, kisha wiki moja niacheni nikaishi na familia yangu. Umesikia? Haya. Nimekusikia dada.
Kama ulivyosema dada kuhusu ile swala la mdogo wangu hapa, ni nzuri, ni ushauri mzuri sana. Kwa mdogo wangu midada kaniambia jana kwamba nikufundishe mashwati. Mimi nipo tayari kufundisha.
Na mimi nilikuwa naomba sana iwe hivyo bla zangu, maana wale wamenipiga mno. Au dada unasemaje?
Najua
Mimi mwenyewe ukijua mdogo wangu nitafurahi, maana utawatia ngumi hao hadi wenyewe watafurahi.
Maana alinipiga sana bila blaza yangu hapa. Nashukuru sana blaza yangu kinifundisha. Kwa hiyo tunaanza lini blaza?
mio hata ikiwezekana jioni, manake mimi naona ni mwali dada yangu kwamba nitakaa ndani ya wiki, ila naona wiki bado nyingi sana. Nitamani nikae hata siku ndani ya siku 5 mimi ni tayari nishaondoka. Kwa hiyo natamani wewe uwe na juhudi, unaona, na usiwe na kikwazo chochote, usiwe na stress.
Labda mimi blaza nikutoe hofu tu kuhusu hilo. Yaani mimi nahisi nitaelewa kwa wakati. Sababu nina usongo mkubwa sana ukijua.
Wewe usiwaze mdogo wangu. Nipo
Yaani kaka KP ukimfundisha mdogo wangu, yaani nitashukuru sana, nitashukuru sana.
basi msiwaze, mimi nipo kwa ajili yenu na nitakaa ndani ya siku 2 hizi.
Sawa. Sawa.
Akijua mdogo wangu mimi nitaondoka. Naomba muniruhusu, msinisimamishe tena. Naombeni.
Sawa, ila blaza mimi kufundisha yale ya Jackson nini makomfu.
Usiwaze mdogo wangu. Hiyo ni vitu virahisi sana vile.
Haya. Haya, haina shida.
Vile ni vipesa na kujua.
Haya.
Basi acha niingie ndani mara moja.
Haya, haya.
Haya, poa.
Yaani dada nikijua makomfu hayo watanikoma. Yaani kama yule rasta yule, yani zile nywele nitazishika. Wewe ngoja tu nikijua. Yaani blaza
Vipi za siku?
Salama wewe tu.
Mzima? Niambie.
Nipo vipi?
Shwari, kwema.
Kwema.
Shemeji yangu anasemaje?
Ajambo.
Yupo?
Yupo.
Karibu shoga yangu.
Shoga yangu. Shoga yangu wewe acha.
Nini?
Yamenikuta majanga shoga yangu.
Nini tena, kitu gani?
Haya majanga alionikuta mie.
Ehe.
Si kila kibanteni changu.
Fanyaje shoga yangu?
Shoga yangu. Sijui mbea gani katuona kule kisimani nachota maji. Ile kibenteni si ndo kikaja? Tukakutana pale. Tunaongea shoga yangu. Sijui kamuona nani nani alomuona. Kaenda kumwambia mume wangu. Aje shoga yangu kanikwekwesa. Kanipeleka twende twende tundo kanionyesha tundo kanionyesha. Tumeenda hadi hapo mbele tukamkuta yule jamaa. Tulipokuta yule kibenteni kwamba limebebwa, limepelekwa huko sijui wapi alikwenda kwa makaburini sijui kule kule porini kule kwenye pori kubwa kule. Yaani nikwambie hapo ndo nimekaa sijasikia kafa au hajafa. Ndo nimekaa tu nasikiliza. Sina amani wala nini shoga yangu. Yaani bora ningesikia kwamba kapona au kafa, lakini ndo shoga yangu nimekaa kimya nasikiliza.
Nimemkuta tena, nimemkuta na yule mkaka ambaye mweupe mweupe hivi, nasikia ndo kamsaidia yeye.
Umemkuta mshoga makisha shoga yangu kwanza nikamwangalie.
Nimemkuta shoga yangu, nimemkuta. Aisha, shoga yangu unaondoka hivyo vipi?
leo inaisha vibaya, yani hata sielewi yani. La.
Tatizo lenu nyinyi mmeishi maisha ya laini sana, nyi wa laini.
Ulaini gani labda unauzungumzia huo?
Ujue nakumbuka tatizo sisi tulivyokuwa tupo wadogo tulianzishwa mazoezi. Unaona? Kwa hiyo mazoezi yalitupelekea mpaka miili yetu imekomaa. Komaa na tulikokuwa hatuchochoka kwa hivyo kama nyinyi. Ila nyinyi sasa hivi kidogo tu mmechoka, kidogo tu mmechoka. Yaani inabidi sasa hivi tumetoka sasa hivi tukaendelea na zoezi la jana ile.
Kwani mimi nikuulize hivi, wewe ulikulia kwa wale mamasta wa Kichina wale kule temple, maana naonaga sijui wa China nini kung fu. Wewe ulikulia kule?
Mimi master wangu alisomea China. Unaona? Alienda China kikazi, bahati nzuri akampata Neleo Shaolin, akamfundisha mashoa. Baada ya hapo akaelekea Marekani. Akakutana na kina kuna master Onieni, ndio huyo huyo. Unaona?
Yule wa Ip Man yule mzee wa nanili.
Ndio huyo huyo.
Ha?
Mpenzi wangu, kwani bado upo hai?
Umepata nini? Oa, umepata nini?
Nimekuja
Usinisogelee samani nakuomba, yani kaa huko huko mbali. Naomba kabisa urudi ulikotoka. Rudi ulikotoka na kuomba.
jamani, kwa nini lakini? Kwa nini lakini?
Kwa nini lakini kwa uelewe kilichoendelea?
Mimi nimetoka huku nikaja kuangalia bado na kwani tatizo liko wapi?
Aise.
Mbona mimi nilishajua kila kitu, ndio maana nimekuja kukuangalia.
Sasa kama umejua hapo umefuata nini hapa?
Si nimekuja kukuangalia.
Kuniangalia nini? Kuniangalia ujue kama nimekufa au bado nipo.
Punguza makali bwana.
I say brother hii, naomba kwanza huu mtoi. Yaani mtoe kabisa kabla sijapandisha mizuka yangu hapa ya kuzimu.
Basi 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 basi. Umesikia ndugu yangu?
Naomba utembee.
Umesikia?
Naomba atembee kabisa.
Umesikia dada?
Rudi huko sister.
Hebu kwa msikilize kwanza.
Yaani kwanza sitaki kwanza wewe unanijua mimi wewe.
Naomba ondoka, naomba ondoka. Naomba ondoka. Kilichomkuta.
Kwa hiyo nirudishe. Wewe unanijua?
Umesikia? Naomba ondoke, naomba ondoka tu. Naomba ondoka.
Yaani kidogo ni yaani wewe kidogo. Huyu ndo kanisababisha mimi ningekufa huyu.
Basi basi. Basi basi. Basi.
I say usirudi tena hapa nakuomba.
Dada nenda, dada nenda.
Tena na huyo rasta wako huyo mwambie wewe, mwambie kabisa.
Dada bwana.
Mwambie kabisa ipo siku ya yaani aachane na mimi na akiendelea.
Achana naye, achana naye bwana. Dada nenda, dada nenda.
I say
Nenda bwana. Fresh.
ndio hivyo brother yangu.
Kwa utajua.
Yule yule amefuata nini hapa nyumbani? Dada! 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 Dada amekufa. Dada amekufa. Zaidi yangu. Dada! Dada!
Subiri kwa, subiri kwa, tulia.
Dada! Ndio huyo hapo. Ndio huyo hapo yule rasta nakwambia ndio huyo hapo. Ndio huyo rasta huyo, ndio huyo huyo.
Wewe rasta, simama, simama rasta.
Oya. Oya.
Simama. Niachie mimi.
Huyo huyo brother huyu niache mimi nimalizane naye.
Wewe rasta.
Ndio huyo huyo.
Niachie mimi, niachie mimi, niachie.
Na uchungu naye huyo.
Funga domo. Tulia mdogo wangu, tulia.
Uchungu naye sana. Nakumia. Acha mimi nimfuatilie, pumzika.
Subiri, subiri mdogo wangu, subiri mdogo wangu.
Wewe niache mimi nimfuatilie. Unaona? Unaona? Ngoja ngoja nisubirie mimi nakuja. Mimi nifuate, wewe subiria tu, subiria, subiria.
Imefika. Siku yako ndio imefika.
Hivi ulikuwa unadhani mimi nakukimbia wewe?
Siku yako ndio imefika, nakwambia. Mwisho wako ni leo.
Hapa ndipo umefika kwenye uwanja wa damu chafu.
Na damu chafu itatakatishwa leo. Umemuua dada yangu.
Ulidhani nakukimbia mimi?
Umemuua dada yangu. Umenipiga, umenitesa sana wewe. Ila nakuhakikishia leo damu chafu itatakatishwa leo.
Naona siku zako zimefika.
Naona.
Bado sana. Nilikwambia bado mtoto mdogo sana. Nataka kufuata dada yako alikwenda. Eh? Nakuuliza.
Werasi. Acha kucheza na ndugu yangu.
Amekuja katika kesi. Huu ndio uwanja wa damu chafu.
Najua ushanisahau eh?
Kisasi changu kwa watu wangu uliowafanyizia, sawa? Na nilikuambia umeingia kwenye kesi sio kuhusu.
Kama nilikuweza mwanzo, sasa siwezi kukushinda. Na hakikisha lazima nitakuondoa na wewe pia watatu.
Usiongee sana, ingia kwenye mambo.
Wewe bado mtoto mdogo.